Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-afadil, tukiwa leo katika majlisi ya 19 katika kusoma malzama yetu na katika hizi majlisi zetu, majlisi za manhaji salafi, leo hii au kwa muda huu tutaangazia masala ya ar-raddu ala al-mukhalif wal kalamu fihi la yu'tabaru ghiba, kumradi mtu ambaye amekhalifu haki na kumsema kwa kila alichokikosea haizingatii kwamba ni kumsengenya, maadamu umemsema hata kama hayupo, kwamba fulani ibn fulani amekosea kadha na kadha na sahihi ni kadha, hiyo sio usengenyaji. Anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, na maneno yake tuliyotangulia kuyasoma aliposema al-kalam fil jarh wa ta'dil jaizun qad ajma alayhi salaf al-umma wa a'immatuha lima fihi min tamyiz ma yajibu qabuluhu min as-sunani mimma la yajuzu qabuluhu. Haya maneno tumeyatangulia kuyazungumza katika majlisi ya 18 mpaka mwisho alipokuwa amezungumza. Sasa hapa tuyasome maneno ya al-Imam Ibn Salah Ash-Shahrazuri rahimahullah. Al-Imam Ibn Salah rahimahullah anasema tajuzu ghibatu al-mubtadi' bal dhikruhu bima alayhi ghaiban wa hadiran, inafaa kumsengenya mtu wa bid'a au kutaja yale ambayo yupo nayo katika mikhalafa, sawa sawa hayupo au yupo. Idha kana almaqsudu at-tanbih ala halihi liyuhdhara minhu, kama itakuwa kule kumsema maksudio yake ni kutanabaisha hali yake ili watu waiogope watahadhari nayo. Ama kumsema tu hivi hivi, hata kama ni mtu wa bid'a ukaanza kumsema mambo mengine ambayo hayana nani tahdhiri ndani yake, au hamna faida, au una malengo mengine hamna nasaha ndani yake, hiyo la abadan, hiyo ni kusengenya. Haya maneno ameyasema Ibn Salah rahimahullah ta'ala kwenye Fatawa Ibn Salah juzuu ya pili ukurasa wa 497. Lakini amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala kwenye Riyadhus Salihin. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah amesema kwenye Riyadhus Salihin, ameweka mlango babu ma yubahu min al-ghiba, mlango unaobainisha yale ambayo yanafaa katika kusengenya, yani kuna usengenyaji mwingine unafaa. Akasema inna i'lam anna al-ghibata la tubahu lighardin sahih, i'lam anna al-ghibata tubahu lighardin sahih, tambua kwamba kusengenya kunafaa kwa malengo sahihi sharai ya sheria. La yumkinu lusulu ilayhi illa biha, hayo malengo hatuwezi kuyafikia mpaka kusengenya. Wa huwa sittatu asbab, nazo ni sababu sita. Sababu ya kwanza ni at-tadhallumu. Sababu ya kwanza ni at-tadhallum, ni mtu kushtakia dhulma. Mtu kadhulumiwa anashtakia dhulma. Kwa hiyo itafaa kwa yule aliyedhulumiwa ashtakie kwa mtawala au kwa hakimu na wengineo wenye mamlaka au wenye uwezo wa kumfanyia insafu katika ile dhulma yake ambayo amedhulumiwa. Atasema dhalamani fulanu na fulani, kwamba fulani kanidhulumu na fulani kanidhulumu. Hiyo ni hali ya kwanza, mtu kushtaki, kwa sababu wewe ukienda mahakamani kushtaki kwamba fulani amenidhulumu, unazungumza yale mambo ambayo yeye akiyasikia hapendi, si ndio maana yake hiyo?
Na hiyo ndiyo ghiba. Maana ya ghiba ni dhikruka akhaka bimadha bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako yale anayoyachukia. Sasa kwenda kwa kiongozi ukamshtaki kwamba fulani kanidhulumu, yeye akisikia kama umemdhulumu atachukia, lakini sasa huna namna, kwa sababu inabidi upate haki yako, kwa la budda inabidi ufanye hivyo. Jambo la pili, alistinaanatu ala taghyiri almunkar wa radd alasi ila sawab, ni kutaka msaada juu ya kubadilisha munkar na kumrejesha aliyeasi katika sawa. Mtu amefanya maasi, tunataka tumnyooshe arudi katika sawa. Kwa mfano mathalan, tutasema kwa yule ambaye tunataraji nguvu yake juu ya kuondoa munkar, tutamwambia yule ambaye tunataraji kwamba anaweza kuondoa munkar kwamba fulani anafanya kadha, yani kama pia tunamshtaki, si ndio maana yake hiyo? Kwa mfano fulani haswali au anakunywa pombe, tukaenda tukasema fulani anakunywa pombe, au katika eneo fulani pale kwenye bwawa la Msimbazi kuna vijana wanajikusanya pale, wanavuta nini? Wanavuta bangi, au mnasemaje mashekhe wangu? Jambo kama hilo tunamwambia mwenye nguvu ambaye anaweza akaubadilisha ule munkari, akawazuia wale vijana wasivute bangi, au akamzuia mlevi asilewe, au sehemu anauza gongo. Naona hapo. Kwa hiyo sasa tukamwambia kwamba kuna munkari unatokea fulani anafanya kaza, fazjuruha anhu, kwamba mkemee, na mfano wa mambo kama hayo. Na ikawa maksudio yake ni atawasulu ila izalati almunkar, ili kufikia katika kuweza kuondoa munkar. Lakini kama atakuwa hajakusudia hilo, itakuwa hiyo ni haramu. Mtu akiwa anakusudia tu basi kumchafua mtu, basi hii ni haramu, haifai kuchafuana, haifai kuchafuana katika heshima. Jambo la tatu, ayuha alahibba, ayuha almashayikh alkiram, ayuha alfudala, alistiftah, katika swala la kutaka fatwa, swala zima la kutaka nini? Alfatwa. Fayaqulu lilmufti dhalamani abi au akhi au zawji, mtu atasema baba amenidhulumu, au ndugu yangu, au mume wangu, au kaka yangu, au mke wangu, au fulani fulani fulani. Je, inafaa huyu kweli kufanya hivi? Inafaa baba yangu kufanya kadha? Ni njia gani ya kuweza kuepukana na jambo hili? Wama tariqi fil khalas minhu, na kuweza kuipata haki, nitaweza kunasuka vipi nipate haki yangu na kuiondoa hii dhulma na mfano wa hilo. Kama ni hali kama hiyo, hii inakuwa ni jaiz kwa sababu ya haja, jaizun lilhaja, inafaa kwa ajili ya haja inavyohitajia. Jambo la nne, tahdhiru almuslimina min ash-sharri wa nasihatuhum wa dhalika min wujuh, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari iliyotokea ambayo itatokea na kuwanasihi, na hili linakuwa katika sura mbalimbali. Miongoni mwa sura hizo, kwa mfano, jarhul majruhina min arruwati wa shuhud, kuwajeruhi wale waliojeruhiwa katika maruwati, wale wapokezi wa hadithi na wale ambao wanaenda kutoa ushahidi, ukamjeruhi ukasema kwamba huyu haifai kupokea hadithi kwa sababu ima ni muttahamu bil kadhibi au ni katika wadha'in alhadithi au kadha na kadha. Kwa hiyo ukamjeruhi ili watu wasichukue hadithi kutoka kwake, au mtu huyu ni mudallis, au mtu huyu ni kadha na kadha, au mtu huyu anatoa ushahidi wa uongo. Hile inakuwa inafaa kwa makubaliano wanachuoni kama anavyosema Imam Nawawi, bali ni wajibu kwa ajili ya haja. Na miongoni mwa hiyo almushawaratu fi musaharati insani, ushauri wa ukwe. Tumefahamiana hapo? Mtu mathalan anataka kuoa, mtu anataka kuoa, amekuja kwako, mtu akakushauri, bwana kijana fulani anataka kuja kuoa kwangu, kumuoa binti yangu. Ukasema, ukamjua huyo kijana kwamba akioa anaacha, akioa anaacha, akioa anaacha, akioa anaacha. Sio ile ya bahati mbaya, lakini sisi ishakuwa ni kama katabia fulani hivi. Au ni mtu ambaye ana tabia chafu, ni mtu ambaye ana tabia chafu, ni mtu ni tariku swala, haswali. Kwa Kwa hiyo utasema kwamba huyu mtu haswali, huyu ni mlevi usimwozeshe, huyu ni mtu wa bid'a usimwozeshe. Au musharakatihi, au mtu akaomba ushauri kwamba bwana, mimi nataka nishirikiane na mtu fulani, ukamwambia hapana, yule tapeli, unataka kushirikiana naye kwenye biashara, atakutapeli, atakuibia. Au idaihi, au unataka uwekeze kitu, unataka umpe kitu akuhifadhie, ufanye wadia. Au muamalatihi, au ufanye muamala naye na mambo mengineyo. Au mujawaratihi, au unataka uwe jirani yake, ukamshauri kusema hapana, huyu mtu hafai kuwa jirani, huyu mtu ni jirani mbaya, ni mtu anaudhi, wama ila dhalika. Sasa wewe ambao unatoa ushauri huo haitozingatiwa kama umemsengenya, lakini wayajibu ala almushawiri, ni wajibu kwa wewe, ala almushawar alla yakhfa halahu, yajibu ala almushawari alla yukhfi, yajibu ala almushawir alla yukhfi halahu, ni wajibu kwa yule anayetoa ushauri asifiche hali yake, bal yadhkuru almasawiya allati fihi biniyati nasiha, atataja yale makosa kwa nia ya nini? Kwa nia ya kutoa nasaha, sio kwa lengo la nini? La kumchafua. Sisi tumeelewana vizuri mashaka wangu? Na anakuja kijana ni salafi, ana tabia nzuri, anakwenda kwa Abdul Sabur kuoa, alafu anatokea mwamba anamzuia, kumbe yeye anataka amzuie kwa Abdul Sabur ampeleke kwao. Unaona kazi hiyo? Hiyo sio nasaha hiyo, unamchafua huyu bure, huo ni uongo. Wa minha, na miongoni mwa hayo, idha raa mutafaqihan yataraddadu ila mubtadi'in, akimuona kijana au mtu anataka kutafuta fiqhi, anatafuta fiqhi, idha raa mutafaqiha, akimuona mtu anayetafuta fiqhi, yataraddadu ila mubtadi'in, anataraddad na anaenda kwa mtu wa bid'a kusoma fiqhi. Ukamuona kijana anatafuta ilmu, lakini anakoenda kutafuta ilmu na hiyo fiqhi anaitafuta kwa mtu wa bid'a au fasiqin, au kwa mtu muovu, yaakhudhu anhu alilma, anatafuta kwake ilmu. Wa khafa an yatadarrara almutafaqihu bidhalik, akaogopa kwamba yule mtu anayetafuta ilmu ya fiqhi au ilmu yoyote ile atakuja kudhurika na huyo mtu. Fa alayhi nasihatuhu bibayani hali, itakuwa ni wajibu amnasihi kwa kubainisha hali yake kwamba huyo ni mtu wa bid'a, usiende kuchukua kwake. Bisharti an yaksida nasiha, kwa sharti akusudie nasaha. Wa hadha mimma yughlatu fihi, na haya ni katika mambo ambayo mara nyingi yanatokea makosa, kwamba mtu kamzuia asiende kusoma kwa fulani kwamba ni mtu wa bid'a, kumbe sio mtu wa bid'a. Tumefahamiana hapo? Hii inakuwa haijuzu. Lakini kama mtu utamuona anaenda kusoma kwa mtu wa bid'a, unamwambia kwamba fulani bin fulani usiende kusoma kwa mtu wa bid'a. Hivi ndivyo alivyosema nani? Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Anasema mtu waqad yahmilu almutakallim bidhalika alhasad, inawezekana yule mzungumzaji akakuzuia usisome kwa fulani kwa sababu ya hasadi. Ni salafi mwenzako, lakini akausita kusoma, unaweza kusoma kwa fulani usiende, kisha hasadi. Wa yulabbisu shaytan alayhi dhalika, shaytani akamvisha hilo, akamvisha vazi la hasad. Wa yukhayyaru ilayhi annahu nasihatun falyutafattan lidhalik, nikamletea dhana kwamba hizo ni nasaha, basi mtu inabidi sasa alitie akilini hilo. Kwa hiyo ukimwona mtu anaenda kusema kwa mtu wa bid'a, mwambie, lakini ujue kwamba kweli huyo mtu ni mtu wa nini, wa bid'a, ambao unamtahadharisha ili usije kupata madhambi. Wa minha, na miongoni mwa hayo, ayakuna lahu wilayatun la yaqumu biha ala wajhiha, ni mtu kuwa na usimamizi lakini hasimamii vibaya, yani lile jambo analolisimamia hana uwezo wa kulisimamia katika ule wajihi wake. Imma bi an yakuna, imma bi alla yakuna salihan lahu, akawa yeye hana sifa ambayo hiyo sifa itampelekea kuweza kulisimamia kwa sawa. Wa imma bi an yakuna fasiqa, au akawa mtu huyo ni muovu, au mughaffalan, au akawa ameghafilika, wa nahwi dhalika. Fayajibu dhikru dhalika liman lahu alayhi wilayatun amma yuzila, inabidi umtajie hilo kwa yule ambaye ana usimamizi ambao unaenea watu wote ili auondoe. Ikawa swala hilo ukimwambia mwenyekiti wa kitongoji hana uwezo huo, Lakini ukimwambia mkuu wa wilaya anaweza kuliondoa, au katika hali ambayo mkuu wa wilaya hawezi kuliondoa, lakini mkuu wa mkoa anaweza kaliondoa, au inawezekana katika hali mkuu wa mkoa pia naye hawezi kuliondoa, lakini ukaenda kwenye wizara maalum katika jambo hilo ikaliondoa, au hata wizara ikalishindwa, lakini ikawa inabidi uende kwenye utawala ama umwendee rais au makamu wake ndio waweze kuliondoa hilo swala. Kwa hiyo utamwendea yule mwenye mamlaka kamili ya kuweza kuliondoa swala hilo. Wayuwalli man yasluh, na ili aweze kumpatia mtu ambaye anaweza kulisimamia, kwa sababu huyu ambaye yupo hawezi kulisimamia. Au ya'lama dhalika minhu liuamilahu bimuqtadha halihi, au ili aweze kulijua ili amfanyie muamala kwa muktadha wa hali yake, kwamba huyu kweli ana madhaifu, lakini tutaenda naye katika hali hii, labda atamwekea labda mtu wa pembeni ambaye ataweza kumsaidia katika ile kazi. Wala yaghtarra bihi ay annas, ili watu wasije kaulika naye. Wa ayasa fi an yahuthahu ala alistiqama au yastabdilahu bihi, ili awe anaenda mbio kuweza kumnyoosha ili apite katika istiqama, au aweze kumbadilisha na kuleta mtu mwingine, kuleta mtu mwingine. Hali ya tano ambayo mtu akifanya haihesabiki amesengenya, ayakuna mujahidan bifisqihi au bid'atihi, mtu akawa anadhihirisha uovu wake au bid'a yake. Mtu anayedhihirisha bid'a au anadhihirisha uovu, unamtaja, unawaambia watu. Kalmujahidi bishurbil khamri, kama mtu anadhihirisha ulevi, ni cha pombe, mtu akawa ni cha pombe, ukawaambia watu kama fulani ni cha pombe. Wajibayatil amwali dhulman, na mtu ambaye anajikusanyia mali kwa dhuluma, ni tapeli, anayewatapeli watu kwa maneno yalikuwa laini mazuri, anawatapeli watu. Watawalli al-umuri al-batila, na kutawalia mambo ya batil kama mambo ya makamadi nini na kadha na kadha, ukawaambia watu. Fayajuzu dhikruhu bima yujahiru bihi, inafaa kutaja yale anayoyadhihirisha. Wa yahrumu dhikruhu bighairihi min aluyub, ni haram kutaja mambo mengine katika dosari na aibu. Yale mambo asiyodhihirisha usiyaseme, taja yale uliyoyaona, tosheka na yale unayoyajua. Jambo la sita katika mambo ambayo mtu ukiyadhihirisha haihesabiki umesengenya ni at-ta'rif, ni mtu kumwelezea. Mtu anaweza akawa na jina lakini ile jina lake limekaa kama vile vibaya vibaya, yani ni jina baya, lakini sasa ndio jina ambalo ni mashuhuri, bila kutaja hilo jina hilo hajulikani. Kwa mfano mtu akawa anaitwa Muhogo Mchungu, bila kutaja hiyo neno Muhogo Mchungu watu hawezi kujua. Tumefahamiana hapo? Kwa mfano kuna watu walikuwa wanaitwa majina kama hayo. Fa idha kana al-insanu ma'rufan bilaqabin, mtu akiwa anajulikana kwa jina fulani au kwa sifa fulani, kal a'mash, mtu anajulikana kama ni a'mash au a'raj au asam au a'ma. Mtu anajulikana kama labda mathalan yeye mathalan ni kipofu au ni kilema au ni kiziwi au ahwal, kama na chongo, kama yeye ana chongo na mengineo katika mambo kama haya. Jaza ta'rifu bidhalika, inafaa kuwaita kwa majina hiyo. Wa yahramu itlaquhu ala jihati tanaqusi, ni haram kumuita kwa majina hayo ambayo huwa anajulikana kwa majina hayo katika hali ya kumdharau. Mtu kumwambia wewe ni kilema, lakini kumbe unamdharau, hapana. Walau amkana ta'rifu bighairi dhalika kana aula, lau kama itawezekana kumuelezea kinyume cha majina kama hayo ambayo yanakuwa na kama vile kumdharau dharau, kumshusha, basi inakuwa ni bora kumwelezea kwa yale ambayo hayana ndani yake kumshusha. Kisha nani ambaye anasimama kumrudi mtu ambaye ni mukhalifu? Man alladhi yaqumu fi raddi ala al-mukhalif, nani ambaye asimame kumrudi na kumkosoa mtu ambaye amekhalifu? Je, sisi tulabu ilmi tumo? Je, watu wa kawaida wamo? Kuna watu ambao ni maalum ambao wao wanaweza kuwakosoa watu waliokosea, si kila mtu. Anasema al-Allama Salih al-Fawzani hafidhahullah, yajibu an nuhadhira min al-manahij mukhalifa, ni wajibu tutahadharishe manhaji ambazo zimekhalifu manhaji ya salafi.
Hadha min an-nasihati lillah wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa amatihi. Hii ni katika nasaha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kitabu chake na mtume wake na mitume yake na maimamu wote wa Kiislamu na viongozi wake na raia wote. Tutawatahadharisha watu wa shari, tutawatahadharisha watu ambao wana manahiji ambazo zinakhalifiana na manhaji ya salafi, na tutabainisha madhara ya haya mambo yote kwa ajili ya watu, na tutawahimiza watu kushikamana na kitabu na sunna. Hili ni jambo la wajibu. Walakin hadha min shu'uni ahli alilmi, haya ni mambo ambayo ni maalum kwa ajili ya watu wenye ilmu, alladhina yajibu ay yatadakhalu fi hadha al-amr, ambao ni wajibu kuingia katika mambo haya, wa ayuwaddihuhu linnas bitariqati allaiqati almashru'ati an-najiha, ambao wataweza kuyaingia mambo haya na kuyaweka wazi kwa ajili ya watu kupitia njia ambayo inaendana ya kisheria, ambayo ni najiha, ambayo itakuwa ni yenye kufaulu, ni yenye kuleta ufaulu na yenye kuleta matokeo yaliyokuwa mazuri biidhnillahi azza wa jalla. Pia amesema Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala akibainisha kwamba yani wanaosimama kwa lengo la raddi ni akina nani, anasema alkalamu fi rijali, kuwazungumzia watu kwa kuwajeruhi, la yajuzu illa litamami almaarifa, haifai isipokuwa kwa mtu ambaye ana ukamilifu wa maarifa, tamil wara'i, ambaye ucha Mungu umekamilika, kwa sababu yasije akakuchukua hawa ukaanza kuwabainishia watu kuwadhulumu, ukamtukana mtu kama ni mjinga wakati si mjinga, baadaye ukaja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo umeyasema. Ni wangapi ambao wanawaradi wenzao na kuwatahadharisha wenzao hali ya kuwa wanawatukana matusi ambao wao hawana na kuwatia dosari ambazo wao hawana. Ma aktharahu, wingi ulioje wa wao. Mtu hatosheki na lile kosa ambalo mtu kalikosewa, mtu hatosheki na lile kosa ambalo mtu kalikosea, mpaka aongezee na mambo mengine ya kumzushia uzushi na uongo yule mtu ambaye anamkosea, ambaye anamkosoa. Anasema al-Allama al-Muhaddith Muqbil bin Hadi al-Wadi Abu Abdurrahman rahimahullah ta'ala, wa min alladhina yaqumuna bil jarh wat ta'dil, na miongoni mwa wale ambao wanasimama kwa lengo la jarh na ta'dil, innahu al-alim al-basir. Yani alisema wa man alladhi yaqumu bil jarh wat ta'dil, wa man alladhi yaqumu bil jarh wat ta'dil. Anasema Al-Wadi'i Abu Abdurrahman Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, ni nani ambaye atasimama kusimamia hili jambo la al-jarh na ta'dili? Anasema innahu al-alim al-basir, huyu ni mwanachuoni mwenye utambuzi, alladhi yakhafu Allah, ambaye anamuogopa Allah. Walaysa kullu ahadin yatasaddaru liljarh wa ta'dil, haifai kwa mtu yoyote akasonga mbele kulisimamia jambo la jarh na ta'dili. Waqala aidan, amesema vile vile Sheikh Muqbil hafidhahu Allah rahimahullah ta'ala, wala tushghil nafsaka birududi alayhim, wewe usishughulishe nafsi yako kuwafanyia raddi yani ahli bid'a, watu wa bid'a. Fa anta talibun, wewe ni mwanafunzi bado, tahtaju ila tazawudi min alilmi, unahitajia kuongezea na kutafuta elimu. Wa idha shaghalta nafsaka bihadha, ikiwa wewe mwanafunzi umeishughulisha nafsi yako kuwaradi watu, tanshaghil an hifdh alquran, utashughulika kuhifadhi Qur'an. Utaweza kuhifadhi Qur'an? Kila siku unashughulika na huyu huyu kasemaje, yule kasema vipi, huyu kakosea lile, angalia hapa. Kuna wanafunzi wana tabia kama hiyo, kila siku yeye anashughulika na mambo kama hayo. Naona Sheikh Muqbil anasema usishughulike na hilo. Ukianza mambo haya utakuwa unakosa muda wa kusoma Qur'ani, wa an tahsili ilmi nafi', na kupata ilmu yenye manufaa. Fala tashghal nafsaka bihadha, usishughulishe nafsi yako na hiyo. Wa aqbil iqbalan kulliya, elekea mwelekeo wa moja kwa moja, songa mbele moja kwa moja, ala tahsili ilmi nafi', juu ya kuitafuta na kuipata elimu yenye manufaa. Ama wewe mwanafunzi kuanza kushughulika kwamba kadha na kadha, na wewe ukaanza kusimama kuanza kuwaradi watu, na hilo la sio lako. Subiri uwe mwanachuoni, subiri upate ilmu. Ukipata ilmu ndio utasimama hapo, utaweza kusimama katika hilo swala La jarhi na nini na ta'dil. Watu watatu laisu ahlan lirraddi ala madha ala almukhalif. Watu watatu, watu watatu wao hawana wadhifa wa kufanya raddi na kufanya jarhi na ta'dili. Mtu wa kwanza ni mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a afanye raddi atakapofanya raddi, sisi raddi yake hatu nini, hatuikubali. Fala yuqbalu minhu lianna alghaliba fihi alhawa. Kwa sababu mara nyingi mtu wa bid'a yeye anakuwa yani yale matamanio ya nafsi yanambeba, wa taassubi li bid'atihi, na anataasub na kushikamana na bid'a yake. Fa manhaj as-salaf as-salih adamu qabuli kalami al-mubtadi'i fi al-jarh wa at-ta'dil mutlaqa. Manhaj ya salaf as-salih, hatukubali maneno ya mtu wa bid'a moja kwa moja katika jarh na ta'dil, moja kwa moja hatukubali maneno ya mtu wa bid'a. Hata katika dini hatukubali maneno ya mtu wa bid'a. Tumeelewana vizuri mashaka wangu. Mtu wa pili ni al-awam, watu wa kawaida. Mtu wa kawaida yeye amesoma kidogo dini yake, anajua kuswali, anajua kufunga, lakini yeye sio ustadh wala sio alim. Ni mtu wa kawaida, sio hata mwanafunzi. Yeye ni mtu wa kawaida, anauza, analima, anafanya kazi zake mwenyewe, anasikiliza hotuba ya Ijumaa na baadhi ya darasa anasikiliza, mara nyingine anapitiwa na usingizi kidogo akiwa darasani na kadha na kadha. Mtu huyu wa kawaida tu, na yeye mwenyewe pia haingii katika masala ya rudud na masala ya jarh na ta'dil, hayamuhusu. Falawam la ilma indahum bikathiri min umuri dini. Maawam hawana ilmu katika mambo mengi katika dini. Mtu wa tatu ni talibul ilmi alladhi lam yatamakkanu min alilmi. Talibul ilmi alladhi lam yatamakkan min alilmi, ni mwanafunzi ambao hajatamakan katika nini? Katika ilmu, bado hajakita vizuri, bado hajawa ni talibu ilmu almustafidi, hajapata faida, hawezi kutoa faida, bado yuko chini kabisa. Ndio Sheikh Muqbil anasema la tashghal nafsaka birududi alayhim, usishughulishe, shughulika na kusoma Qur'an, shughulika na kuhifadhi Qur'ani, hadithi, kusoma fiqhi wama ila dhalika. Wakati wako ukifika, insha Allah tabaraka wa taala utaweza kulifanya hilo. Haya yote maneno ya Sheikh Muqbil na maneno, yani maneno aliyotaja hapa ya Sheikh Muqbil inapatikana kwenye Iqamatul Hujja wad Dalil ala khata'i man khalata al-ghibat bil tarh wa ta'dil li Abi Abdullah Al-Masna'i, ukurasa wa 55. Kisha nini faida ya kumradi mtu ambaye amekhalifu? Je, mtu ambaye ni mkhalifu akiradiwa kuna faida yoyote inapatikana? Kuna faida nyingi mno zinazopatikana kumradi mtu ambaye amekhalifu haki. Mtu akikhalifu haki kuna faida nyingi za kumradi. Faida ya kwanza, maarifatul haqqi min albatil watafriq bainaha. Atakapokuwa ameradiwa mtu ambaye amekhalifu manhaj, jambo la kwanza ambalo tunalipata, tunaweza kuijua haki na batil, na tunaweza kuitofautisha kati ya haki na nini na batil. Anasema al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Raf'i ar-Raiba amma yajuzu wa ma la yajuzu min al-ghiba, anasema Shawkani, walaula hadha ay al-jarh wa at-ta'dil, law kama isingekuwepo jarh na ta'dil, kubainisha hali za watu kwamba wamepinda na kubainisha hali za watu kwamba wao wako salama hawajapinda, na kubainisha makosa ya watu, lau kama sio hilo, latalaaba bisunnati alkadhibun, waongo na watu wachafu wangezichezea sunna. Wakhtalata alma'ruf bilmunkar, wema ungechanganyikana na uovu. Walam yatabayyan ma huwa sahihun mima huwa batil, na isingebainika iliyokuwa ni safi na iliyokuwa batil, yangechanganyikana. Lakini kwa kubainisha tunaweza kujua kwamba hii ni sahihi na hii ni nini ya ikhwata, na hii hapa ni batil. Waqala ba'dhum, amesema, na hapa kuna maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuhusiana na maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Haya maneno hatujayasoma, tumefahamiana hapo, tulikuwa tumeshayasoma kabla. Athani, yani Imam Ahmad alisema kwamba idha sakatta anta wa sakattu ana famata ya'rifu aljahilu sahiha min madha min as-saqim.
Kwamba ukinyamaza wewe na mimi nikanyamaza, ni wakati gani mjinga ataweza kujua iliyokuwa sawa na isiyokuwa sawa? Faida ya pili, maarifatu salafiyin li ajli al-akhdhi anhum, kuwajua masalafi ili tuweze kuchukua kwao. Ikisimama jarhi na taadili, tutajua, tutaambiwa kwamba huyu ni mubtadi, tutajua kwamba huyu ni sunni salafi. Na ndio maana tutamjua salafi ili tuchukue kwake, na tutamjua mtu wa bid'a ili tusichukue kwake. Na ndio maana tangu zamani, zama za sadatu tabi'in, Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala, tangu zama hizo mpaka sasa anasema inna hadha alilma dinun, hii elimu ya Uislamu ni dini. Kuitafuta dini, kuitafuta elimu ya Uislamu, unakuwa wewe unatafuta dini na unakuwa unashikamana na dini na unakuwa unafanyia kazi dini. Kwa hiyo fandhuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni ni wapi mnaichukua dini yenu. Haya maelezo yapo kwenye mukaddima sahihi Muslim, kwamba tutazame ni wapi tunaichukua, wapi tunaichukua kwa watu wa bid'a, tunaichukua kwa watu tusiowajua? La, tunaichukua kwa watu ambao tunawajua, tunaichukua kwa watu ambao ni masalafi. Na amesema pia lam yakunu yasaluna anil isnad, anasema zamani watu walikuwa hawaulizi kuhusu isnadi. Falamma waqa'at alfitna, ilipotokea fitna, qalu, wakasema samu lana rijalakum, tutajieni wapokezi wenu wa hadithi, wapokezi wenu wa habari tutajieni. Lakini mwanzoni ilikuwa mtu akisema qala Rasulullah, watu wanasema sawa. An Abi Huraira, watu wanasema sawa. An Abi Bakri wanasema sawa. An Ali, watu wanasema sawa. An Abi Sa'id al-Khudri, watu wanasema sawa. Lakini ilipotokea fitna na bid'a zikaanza, watu wakastupu, wakasema a usitajie kusema kwamba qala Rasulullah, qala kadha na kadha, an Abi Bakr, an Abi Sa'id al-Khudri, an Ibn Umar, an Umar, an Ali ibn Abi, samu lana madha, tutajie wale wapokezi wenu. Hii hadithi umepokea kwa nani mpaka inafika kwa Ali, au mpaka inafika kwa Abi Sa'id al-Khudri, au mpaka inafika kwa Abu Bakar, au mpaka inafika kwa Umar, umeipokea kutoka kwa nani? Anaanza kuwataja wale maruwati, anasema hadathana fulan, qala hadathana fulan, qala akhbarana fulan, an fulan, an fulan, an fulan, an fulan, an Abi Bakar, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wanaanza kuangalia wale maruwati wale waliopokea hadithi, wanatazamwa. Fayundharu ila ahli sunna, wanatazamwa wale ahli sunna, fayukhadhu hadithuhum, inachukuliwa hadithi yao. Wayundharu ila ahli albid'i fala yukhadhu hadithuhum, inatazamwa watu wa bid'a, hadithi zao hazichukuliwi. Haya maneno yanapatikana kwenye mukaddima sahihi Muslim. Kwa hiyo walikuwa na wao wanatazama pa kuchukua, si kwamba walikuwa wanajichukulia chukulia tu, walikuwa wanachukua kwa ahli sunna, kwa watu wa bid'a walikuwa hawachukui. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu ya aljarh na ta'dil, na kubainisha haki, ni an-nasihatu lil umma, ni kunasihi umma. Lazima umma unasihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yarithu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, anairithi hii ilmu katika kila zama muadilifu wake. Hii ilmu ya Uislamu inarithiwa katika kila zama na wale waadilifu. Yakhudhunahu kabidan an kabidin, wanaichukua wadogo waliokuja baadaye, wanaichukua kwa wale wakubwa wao. Baba anampokeza mtoto wake, wazee wanawapokeza vijana wao. Kwa hii ilmu ndivyo ilivyo. Yamfuna anhu ta'wil aljahilin, wanaondoa katika hiyo elimu, wanaondoa katika hiyo elimu. Naona zile tafsiri mbaya za wajinga, zile tafsiri mbaya ambazo haziko sahihi za watu ambao ni wajinga, watu wa batil. Wantihala almubtilin, wantihala almubtilin, na zile tafsiri mbaya za watu wenye batil. Wa tahrif alghalin, na kubadilisha kwa watu ambao wanachupa mipaka, watu wa bid'a. Kwa hiyo hii ilmu ilikuwa inaithiwa hivyo, kwa watu walikuwa wanapokea hii ilmu ili wapate kufanya mambo ya kheri, lakini pia wajikinge na bid'a na mambo ya shari. Zile tafsiri mbaya mbaya wasiondoe kupitia ile ilmu ambao wameirithi kwa wale waliowatangulia. Kwa hiyo miongoni mwa kuwaradi watu ambao wamekhalifu haki ni an-nasihatu lillah, ni watu kuwanasihi kwamba jamani, hii hapa ni haki, Na hii ni nini? Na hii ni batil. Anasema al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, yajibu an nuhadhira min al-manahij al-mukhalifa, inakiwa ni wajibu kutahadharisha manhaj ambazo zinaenda kinyume na manhaji salafi. Hadha min an-nasihati lillah, hii ni katika nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanatupelekea tunasihi ni nini? Yani tuwakosoe watu na tuwaradi watu ni nini? Ni an-nasihatu lillahi wa lirrasuli sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, waqad kana al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal, alikuwa al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah ta'ala, kwa ile shida ya kushikamana kwake na sunna na kukataza kwake bid'a, akiwazungumzia baadhi ya watu wa bora, yatakallamu fi jamaati min al-akhyar, akizungumzia katika kundi la watu bora. Lakini kwa nini alikuwa anawazungumzia hao watu bora? Anawazungumzia idha sadara minhum ma yakhafu ma yukhalifu sunna, wanapokuwa imetokea kwao mambo ambayo yanakhalifu sunna. Mtu akizungumzia jambo ambalo linakhalifu sunna, wanasimama wanambainisha. Wa kalamuhu dhalika mahmulun ala nasihati lid-din, maneno yake hayo Imam Ahmad yalikuwa anabebewa kwa kule kuwazungumza wale watu bora, kwamba yalikuwa anabebewa juu ya kunasihi katika dini. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihin, idha raa mutafaqihan yataraddadu ila mubtadi'in, yatakapokuwa mtu amemuona mtu anatafuta fiqhi, mtu anatafuta ilmu, akawa anataraddad, anaenda kwa mtu wa bid'a au fasiqin au mtu muovu, yaakhudhu anhu alilma, anachukua kwake ilmu, wa khafa an yatadarrara almutafaqihu bidhalik, akaogopa kwamba yule ambaye anatafuta fiqhi atakuja kudhurika na mtu huyo wa bid'a. Fa alayhi nasihatuhu bibayani hali, itakuwa ni wajibu amnasihi kwa kubainisha hali yake, bisharti an yaksida nasiha, kwa sharti akusudie nini? Nasaha. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kuwarudi watu na kuwakosoa watu na kuwapiga raddi ni nini? An-nasihatu lillahi azza wa jalla. Baada ya hichi kipengele, aiwa ahibba, tumalizie kipengele cha mwisho kwa siku ya leo na katika hii halaka, ili kesho tutakapokuwa tu tumekuja tuanze na masala mazima ya almuwazanati, kwamba hal yajuzu qira'at kutubi ahli albid'i wal munharifin 'an almanhaj salafi? Je, inafaa mtu sisi hapa masalafi ahlu sunna kusoma vitabu vya watu wa bid'a na watu waliopinda ambao wamepinda wameacha manhaji salafi? Inafaa kuvisoma vitabu vyao? Inafaa utafute kitabu, kila kitabu unachoona usome? Je, inafaa kila kanda au kila CD usikilize? Kila kitabu, kila makala usome? La. Anasema Sheikh wetu Al-Allama Salih Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala, la yajuzu qira'at kutubi al-mubtadi'ah. Kama ambavyo tumesema haifai kumsikiliza na haifai kusoma kwake kwa maneno ya maimamu akina Imamu Nawawi, akina Imamu Ibn al-Jawzi, akina Imam Ahmad, akina na wengineo katika aima, kama ambavyo haifai kusoma kwake, na vile vile haifai kusoma vitabu vyao, haifai kusoma vitabu vyao, wala samaa ashritatihim, wala kusikiliza kanda zao na CD zao, illa liman yuridu an yarudda alaihim wa yubayyina dhalalahum, isipokuwa yule ambaye anataka awarudi, awakosoe, awajibu au abainishe kwa watu upotevu wao. Wewe haifai ukamsikiliza shekhe fulani wa kisufi, shekhe fulani wa kibadhi au shekhe fulani wa kadha, usimsikilize, la tastami'u ilayhi, usimsikilize shekhe wa kiikhwani, shekhe wa kihizbi, usimsikilize. Tumeelewana vizuri mashekhe wangu? Na usisome makala yake akiandika, usisome vitabu vyake, labda kwa yule ambaye anataka kumjibu. Ama wewe talibul ilmi ambao unasoma kupata faida, usichukue faida kwenye vitabu vyao wala kuwasikiliza. Ama al-insanu al-mubtadi', ama mtu ambaye ndio anaanza kusoma, talibul ilmi au al-ami, mwanafunzi au mtu wa kawaida, au alladhi la yaqra illa li ajli al-ittila' faqat, au mtu ambaye hasomi isipokuwa tu anataka asome tu, la li ajli raddi wa bayani halihim, si kwa lengo la kuwajibu wale shubuha zao au kubainisha hali yao. Fahadha la yajuzu lahu qira'atuha, huyu haifai kusoma, liannaha kad tuathiru fi qalbi, Kwa sababu inawezekana hicho kitabu alichokisoma na maneno yao yakamuathiri kwenye moyo wake. Watushabihi alayhi, na yakawa ni yenye kumtatiza, yakumwekea utata katika dini yake. Fayusabu bisharriha, akawa amepata shari yake. Fala yajuzu qira'atu kutubi ahli dhalal, haifai kusoma vitabu vya watu waliopotea. Tusome vitabu vyao watu waliopotea, tusome vitabu vya kisufi, tusome vitabu vya magaidi Al-Shabaab, Al-Qaida, Daesh, tusome vitabu vyao, maikhwani kwa ujumla, masururia, tusome vitabu vyao, tusome vitabu vya tablighi, tusome vitabu vyao. Illa li ahli al-ikhtisasi, isipokuwa wale ambao ni watu wa ikhtisas, watu ambao wanasuhusika min ahli al-ilmi, katika ahli al-ilmi, ambao wana uwezo kuweza kuvijibu vitabu hivyo. Ahli al-ilmi liradi alaiha, wanavisoma kwa lengo la kuvirudi, watahdhiri minha, na kuvitahadharisha. Haya ni maneno amesema Sheikh wetu, mwanachuoni wetu wa kisalafi katika zama hizi, Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala. Kwa hiyo kama kule tulivyoona huko nyuma huko kama haifai kuwasikiliza watu wa bid'a, na vile vile haifai kusoma vitabu vyao. Sasa hal bayanu baadhi akhta'i al-kutub al-hizbiyya, je, kubainisha baadhi ya makosa ya vitabu vya kihizbi au aljamaati alhizbiyya au makundi ya kihizbi kama makundi ya kisufi, makundi ya kiikhwani, makundi ya hizbu tahdidi, matablighi na kadha na kadha, kubainisha hali zao hawa watu, yu'tabaru min at-ta'arrud lid-du'ati, je, ni kama vile tumeingilia heshima zao, ni kama vile tumewadharau, je, ni kama vile kadha na kadha? Al-Allama Salih Al-Fawzani hafidhahullah anasema la, sio hivyo. Hadha laysa min at-ta'arrud lid-du'ati, hiyo sio kuwasema vibaya maduati, sio kuwasengenya, hiyo sio kuwasema vibaya, sio kuwadharau. Lianna hadhihi al-kutub laysat kutub da'wa, kwa sababu hivyo vitabu walivyoviandika kwa lengo la kubainisha utablighi, kwa lengo la kubainisha uikhwani, usufi, kwa lengo la kubainisha uhizbu tahdidi, kwa lengo la kadha na kadha, na yale makosa yanayopatikana humo, hivi sio vitabu vya da'wa. Wa haulai ashabu hadhihi alkutub wal afkar, na hao watu wenye vitabu hivi na wenye fikra ambazo ni potofu, laysu min ad-du'ati ila Allah ala basira, hao sio walinganizi kwa Allah kwa mtazamo uliokuwa sahihi, kwa ilmu, ala basiratin wa ilmi, kwa mtazamo sahihi na kwa ilmu, wa ala haqqin, na wala si maduati wa haki. Hawa ni maduati wa fitna, hawa ni maduati wa dhalala, hawa ni maduati ambao ni wapotevu, ambao sisi masalafi, vijana wote wa kisalafi ni lazima kujiweka mbali na watu kama hawa. Wafasi wote wanaofuata manhaji salafi lazima wajiweke mbali na watu kama hawa. Fanahnu hina nubayinu akhtaa hadhihi alkutub, Sheikh Fauzani anasema sisi tunapobainisha makosa ya hivi vitabu au haulai dua au makosa ya hawa walinganizi wa upotevu, laysa min babi tajrihi lil ashkhas lidhatihim, sio katika mlango wa kujeruhi watu wenyewe kwa dhati yao, hapana. Wainama min babi nasihati lil umma, hii ni katika mlango wa kunasihi umma. An tatasarraba ilaiha afkaru mashbuha, ili sije kawaingia zikahama zile shubha kutoka kwa wale au kutoka kwenye vitabu vyao zikaingia katika sisi, zikaja zikaingia katika huu umma, hizi shubha zikakuvaa zile shubha ukashindwa kuepukana nazo. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Thumma takunu alfitna, kisha baadaye ikapatikana fitna, watatafaraka alkalim, jana neno likawa limegawanyika, umoja wa watu ukawa umeharibika, watatashattata aljamaa, jamaa ikaparaganyika. Walaysa ghardana alashkhasu, sisi lengo letu sio hawa watu, lengo letu sio watu. Gharduna alafkaru almawjuda, malengo yetu ni hizo fikra ambazo wako nazo, ambazo zinapatikana bilkutub, zinapatikana kwenye vitabu, allati wafadat ilaina bismi da'wa, ambavyo vimekuja kwetu sisi tumevipokea, ambavyo vimekuja kwa jina la kulingania katika da'wa. Kwa hiyo lazima tubainishe. Kwa hiyo ayuha alahibba, hivi ndivyo ilivyo. Kama ambavyo haturuhusiwi kuwasikiliza watu wa bid'a, haturuhusiwi kuwasikiliza mahizbi, na hivyo hivyo haturuhusiwi kusikiliza kanda zao, haturuhusiwi kusoma vitabu vyao na makala zao, haturuhusiwi tutakapokuwa tumeshika simu zetu tukaingia kwenye Facebook au tukaingia kwenye TikTok au tukaingia kwenye nini, kwenye YouTube au tukaingia kwenye mtandao wowote kuwasikiliza watu wa bid'a. Tuwasikilize maulama wetu wa sunna, akina al-Imam Ibn Baz, Akina al-Imam Ibn Uthaymeen, akina al-Imam Salih al-Fawzan, akina Salih al-Luhaidan na wengineo katika maulama wa duniani wote katika kila sehemu na maduati wa duniani wote ambao wanafuata manhaji ya wema waliotangulia. Ama kuwasikiliza maulama ambao wamepinda, maulama wa kisufi, maulama wa Hizbu Tahdidi, maulama wa Ikhwanul Muslimin, maulama wa kadha na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha, haifai hao kuwasikiliza. Hapo tukiwasikiliza tutakuwa tunataka kufungua mlango wa kupotea. Sisi tuwasikilize maulama wa haki katika kila zama. Tutasoma vitabu ambavyo vimeandikwa na maulama wetu wa kisalafi wa tangu zamani, akina Imamu Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, na wale waliopita katika hii manhaji ya salafu. Na katika zama hizi tutasoma vitabu vya maulama wetu wa sasa ambao tumewabainisha huko nyuma, na maduati wote ambao wanalingania katika da'wa salafia. Tumefahamiana hapo? Yani kila mmoja akihitaji kusikiliza amsikilize dai na mlinganizi wa kisalafi, asimsikilize mlinganizi wa bid'a. Ukimsikiliza mlinganizi wa bid'a basi utapotea. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwenye majlisi ya 20 tutaanza na unwan almuwazanat. Tumefahamiana hapo? Almuwazanat ambayo itakuwa tutaanza nayo siku ya kesho biidhnillah azza wa jalla.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.